Ni katika manispaa hii ya Iringa ambapo nimetembelea eneo hili la Mwembetogwa, eneo ambalo usafiri wa bajaji unapatikana kwa ajili ya abiria, na nimekutana na bajaji ambayo ni tofauti kidogo na sehemu ambazo nimewahi kuzifikia, sehemu tofauti tofauti kama Mwanza, Dar es Salaam, Moshi, Arusha na sehemu nyinginezo. Bajaji hii ina utofauti wa pekee kwa sababu ina TV ndani. Je, tunataka tufahamu utofauti wake huu unaletwa katika mapato na pia umeletwa na nini? Ninakutana na dereva bajaji ambaye anazungumza haya na kutueleza yale ambayo yametokea, imefikisha nini aweze kukifanya hivi. Karibu.
Naitwa Charles Kihwelo, ni dereva bajaji wa hapa Iringa, ila nimetokea Makambako.
Okay, tuambie kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kufanya ubunifu wa kuweka TV kwenye bajaji yako?
Ubunifu nilioufanya, niliona kama nikiweka TV wateja wanaweza kawa ni wengi kulingana na umaridadi wa chombo changu. Kwa mfano, ukikodiwa unaenda ruti pengine ndefu ndefu kidogo, ukiwa umeweka TV wateja wanaendelea kuangalia, nimeona kama na kesho tena wanazidi kuja kunikodi tena.
Kwa hiyo imekuongezea idadi ya abiria wengi zaidi tofauti.
Kwa hiyo kibiashara inaonekana ni nzuri zaidi.
Na mpaka sasa hivi labda kwa siku unaweza kupata abiria wangapi?
Abiria kwa siku naweza nikapata abiria 10 wa kukodi na ni zaidi. Na ukiwa safarini abiria wanapenda sana kuangalia move move nini, inakuwa ni nzuri.
Na kuna baadhi ya nyimbo ambazo ukiziweka abiria wako huwa wanapenda wazisikilize zaidi kama
Ndio. Diamond mpya, hizi nyimbo nyimbo za dini, Rose Muhando nini, wanazipenda sana.
Na ni kitu gani ambacho kimekuwa tofauti kati yako wewe na madereva wengine?
Utofauti uliopo ina maana mimi sikai foleni. Sikai foleni sana, yani muda mwingi sana naiangalia, wakishaikelemisha bajaji wanaikuja wanaichukua. Aidha sio kuikodi, wanaweza kaisubiri mpaka ipakie kwenye foleni yake kwa ajili ya ustandard uliomo ndani.
Kwa hiyo abiria wanaweza wakasubiri kwamba bajaji iko inasubiri foleni na wao wakaamua kuisubiri.
Wakaamua kuisubiri kwa ajili ya TV iliyomo ndani.
Aha, kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuongezea faida zaidi.
Ndio.
Na ulishawahi kuona kwa mtu mwingine yeyote ama ni kitu ambacho umekibuni wewe mwenyewe?
Ni kitu nilichokibuni mwenyewe kuweka TV.
Okay. Okay. Na labda kwa watu ambao wameshawahi kukuambia moja kwa moja kwamba hichi kitu tunakipenda na usije ukakiacha labda.
Kuna kipindi nilikitoa. Mara ya kwanza nilikiweka, nikaja nikakitoa. Wakawa wananiuliza, kwa nini ulitoa ile TV? Nikawa nawaambia hivi, ile TV nilitoa, redio yake iliharibika. Kwa hiyo nafanya miundombinu ya kuinunua redio alafu nifunge tena. Wakasema bwana, tunataka urudishie TV yetu kama ilivyokuwa.
Okay. Na madereva wengine labda hawajagundua kitu ambacho kimewafanya uwe tofauti nao?
Hawa hawajagundua kwa kweli, kwa sababu mimi siwaelekezi, yani tofauti kati ya mimi na wao.
Okay. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko peke yako mpaka sasa hivi bajaji zote katika maeneo haya ya Iringa.
Ipo bajaji nyingine, ina maana waliniiga mimi, ila TV iko tofauti na mimi kidogo.
Okay. Bana, nashukuru bana kwa time yako, kwa kitu hiki ambacho umeshare na sisi, ni kitu kizuri sana na hongera pia kwa juhudi ambazo unazifanya.
Sasa.
Usisahau kusubscribe hapa hapa kwenye YouTube Suma255 akaunti yangu hiyo, lakini pia kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram @Suma255. Hakika utayapata yale mazuri yote ambayo yatakuwa yanifikia na utakuwa wa kwanza kuyapata hapa hapa suma255.blogspot.com.